Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena mtazamaji wa Alhabibi Musab katika kipindi chako cha Ramadhani E- Knowledge, kipindi ambacho kinachojihusisha na masuala mazima ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Utakuwa nami Khalid Mtabe mwanzo mpaka mwisho wa mwezi huu wa Ramadhani. Alhamdulillahi wa salla rabbuna ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Leo nitazungumzia mada inayohusiana na kuepuka kutukana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimshukie juu yake. Sibabu almuslimu fusuq wa qitaluhu kufru, kutukanana kwa Waislamu ni uovu na kupigana ni ukafiri. Katika jambo la kutukanana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelikemea na amelikataza kutukanana, aidha kwa Muislamu mwenzako au weza ukamtukana kafiri. Waqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa an Abdillahi bin Amri bin Asi anna Rasulallahi qala min alkabairi shi'tumu rajulu walidaihi, katika miongoni mwa madhambi makubwa ni kumshtumu mtu wa wazazi wake. Qila, wakasema wa hal yasubu rajulu walidaihi, yani hivi mtu anamtukania baba yake, anamtukania mtu, yani mtu anamtukana baba mwenzake. Qala naam, yasubu abarrajulu fayasubu abahu wa yasubu ummuhu fayasubu ummuhu, yani mtu ambaye anamtukania mama yake naye pia analegesha, pia anamtukania baba yake naye pia analegesha. Kwa sasa hivi yani masuala mazima matusi, aidha ukamtukania mwenzako tusi la mama au ukamtukania mwenzako tusi la baba. Katika miongoni mwa madhambi ambayo ni makubwa, hili nayo ni miongoni mwake. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio mwezi ambao wa kutukanana, mwezi ambao wa kupigana vijembe, mwezi ambao wa kupigana, hususan katika masuala mazima ya kutukanana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashatukataza tayari. Mtu akikutukana we nyamaza, mwenye kunyamaza amefaulu. Sio unataka kuongea ongea yeye kubishana maneno, haipendezi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane tena katika mada ya tano ambayo ya kuwasaidia wazazi au kuwafanyia wema wazazi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.